Mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania walikuwa wakisubiri kwa hamu draw ya CAF, hasa draw ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua za awali, na mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wameweza kufahamu ya kwamba timu yao inakutana na klabu kutoka pale nchini Djibouti ambayo inafahamika kwa jina la ASAS FC. Na katika video hii tutakwenda kuangaza kwa kina historia ya klabu hii ya ASAS, lakini pia rekodi mbalimbali ambazo iliweza kutengeneza katika msimu wa mwaka wa 2022-2023 katika ligi kuu pale nchini Djibouti. Lakini pia utakwenda kufahamu klabu hii imechukua makombe mangapi katika ligi kuu pale nchini Djibouti. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Klabu hii ya ASAS FC jina lake kamili inaitwa Association Sportive de Ali Sabieh Djibouti Telecom. Hilo ndilo jina lake kamili, lakini kifupi inafahamika kwa jina la ASAS FC. Ilianzishwa mnamo mwaka wa 1991 pale nchini Djibouti. Klabu hii imekuwa na mafanikio mbalimbali, lakini pia imeweza kujijenga kweli kweli, kwa sababu klabu hii ina uwanja wake tofauti na vilabu vya nchini Tanzania kama Simba na Yanga ambavyo havina uwanja. Uwanja wa klabu hii unafahamika kwa jina la El Hadja Hassan Gouled Aptidon Stadium. Hilo ndilo jina la uwanja wa klabu ya ASAS, ambapo uwanja huu unaweza kupakia mashabiki 20,000 tu. Ndio kiwanja ambacho wanakitumia ASAS na ndio kiwanja chao. Ikumbuke tu kwamba klabu hii ni mpya kwa sababu ilianzishwa mnamo mwaka wa 1991 ukitofautisha na klabu ya Yanga ambayo iliweza kuanzishwa mnamo mwaka wa 1935. Klabu hii ambayo iliweza kuanzishwa mnamo mwaka wa 1991 imeweza kuchukua ubingwa mara 7 wa ligi kuu pale nchini Djibouti, ambapo ubingwa wao wa kwanza waliweza kuchukua katika msimu wa mwaka wa 2008-2009. Ubingwa wa pili wakaweza kuchukua katika msimu wa mwaka wa 2012-2013, na ubingwa wa tatu wakaweza kuchukua katika msimu wa mwaka wa 2013-2014, na ubingwa wa nne wakaweza kuchukua 2014-2015, na ubingwa wa tano waliweza kuchukua 2015-2016, na ubingwa wa sita waliweza kuchukua 2016-2017, na ubingwa wa saba waliweza kuchukua 2017-2018. Kwa maana kwamba ukitazama vizuri rekodi hii kuanzia msimu wa mwaka wa 2012 walichukua mfululizo mpaka msimu wa mwaka wa 2018, kwa maana kwamba klabu hii imejizatiti kweli kweli na ni bora kulingana na takwimu hizo. Baada ya kuweza kuifahamu klabu hii kutoka pale nchini Djibouti, sasa twende tuangaze katika ligi kuu ya Djibouti iliweza kutengeneza rekodi gani? Ligi kuu ya pale nchini Djibouti inafahamika kwa jina la Djibouti Premier League, ambapo ligi hiyo ina vilabu 9 tu, tofauti na ligi mbalimbali, hasa ligi yetu ambayo ina timu zaidi ya 10, lakini ligi hiyo ina timu 9 tu. Sasa twende tuweze kuangaza klabu ambayo imeweza kushika namba 1 katika ligi kuu ya pale nchini Djibouti. Klabu ambayo imeweza kushika namba 1 ni CFGRCF, ambapo imeweza kucheza michezo 16 na kuweza kushinda mechi 13, haikutoa draw hata moja, lakini iliweza kupoteza mechi 3, na hapo klabu hiyo ikaweza kujivunia alama 39 na ndiyo ikawa bingwa katika ligi kuu pale nchini Djibouti. Lakini klabu ya ASAS ambayo imeweza kukutana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika ligi kuu pale nchini Djibouti iliweza kumaliza nafasi ya pili baada ya kuweza kucheza mechi 16 na kuweza kushinda mechi 12 na kudraw mchezo mmoja, ikipoteza mechi 3 huku ikifunga mabao 40 na kuweza kuruhusu mabao 13 tu na kuweza kujivunia pointi 37. Mpaka hapo utatambua kwamba klabu ambayo iliweza kuchukua ligi iliweza kumshinda pointi 2 tu, ambapo ikumbukwe ya kwamba klabu ya ASAS iliweza kudraw mchezo mmoja. Ndiyo kosa kubwa ambalo waliweza kulifanya mpaka klabu ya CAF ikaweza kuchukua ligi nchini Djibouti. Hiyo ndiyo klabu ambayo itakwenda kukutana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans Katika mchezo wa awali, preliminary stage ama preliminary round, ambapo klabu ya Yanga itaanza ugenini, ambapo mchezo huo unatabiriwa kuweza kupigwa kati ya tarehe 18 mpaka 20 mwezi wa 8 mwaka wa 2023. Kwa hivyo klabu ya Dar es Salaam Young Africans wao wataweza kuanzia ugenini kwenda kuwakabili miamba kutoka pale nchini Djibouti. Na ikumbukwe tu kwamba baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans na klabu ya Asas wakiweza kucheza na bingwa akaweza kupatikana, basi atacheza katika mchezo mwingine wa pili ambapo kuna hatihati ya kuweza kukutana klabu moja kati ya hizi, Otoho ya Kongo au El Merreikh ya Sudan, ambapo na wao watacheza mchezo mmoja home and away, kisha mshindi wa hapo atakutana na klabu ya Yanga au klabu ya Asas kutoka pale nchini Djibouti. Kwa hivyo klabu ya Dar es Salaam Young Africans inatakikana iweze kushinda mchezo wake wa kwanza ili iende katika hatua ya pili, ambapo katika hatua ya pili atakutana na klabu moja kati ya Otoho au El Merreikh, na akishinda huo mchezo basi anaingia moja kwa moja katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, ambapo ndiyo malengo ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini ikumbukwe tu ya kwamba safari hii hakuna ndondokela katika vilabu ambavyo vinashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana kwamba CAF Champions League ikipoteza mchezo mmoja tu hakuna kudondokea katika kombe la shirikisho kama ambavyo ilivyoweza kutokea katika klabu ya Yanga baada ya kuweza kushinda mchezo mmoja dhidi ya Zaran na kupoteza mchezo mmoja dhidi ya Al Hilal. Yanga wakaangukia kombe la shirikisho barani Afrika ambapo walifika mpaka fainali, lakini tripu hii akipoteza mchezo mmoja tu moja kwa moja nyumbani, hakuna maswala ya kuweza kuangukia katika kombe la shirikisho. Hiyo ndiyo klabu ambayo imekutana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans na Yanga tanzia ugenini. Niandikie hapo mtazamo wako kuhusiana na klabu hii ambayo inakutana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.